Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu, waheshimiwa mawaziri wote kutoka SMT na SMZ, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wadau wetu wa maendeleo, nikitambua uwepo wa DPG Health pamoja na balozi wa Marekani, wadau wa sekta ya afya, natambua uwepo wa wataalamu wa sekta ya afya, viongozi wetu wa dini, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kushukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kuzindua ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania wa mwaka 2022. Pamoja na kuwa una ratiba ngumu, una mambo mengi, kila siku tunakuona matukio mbalimbali, lakini bado umeweza kutupa heshima ya kuja kuzindua taarifa hii sambamba na kukabidhi magari ya kubebea wagonjwa, magari ya usimamizi shirikishi katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na vifaa tiba. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea, naomba nitambue uwepo wa wajane wa viongozi wetu wakuu, mama yetu Asia Kawawa na mama Zeina Jumbe. Tunawashukuru sana kwa kuungana nasi, hawakuweza kutambulishwa awali. Mheshimiwa Rais, kwa kweli hadhara hii ni ya kwako. Amesema kaka yangu Mpoto, we have to celebrate you. Lazima tusherehekee mafanikio makubwa ambayo sekta ya afya inaendelea kupiga hatua katika nchi yetu, na nitajaribu kuongea kwa ufupi. Mpoto amenisaidia sana kusema. Kwanza, Mheshimiwa Rais, Mpoto anasema tumepata trilioni 6.7 katika kipindi cha miaka miwili tu ya utawala wako. Fedha hizi zimekwenda kufanya nini? Nitazungumza mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni kuimarisha na kujenga miundombinu ya kutoa huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa hadi taifa. Mheshimiwa Mchengerwa ameshaeleza, lakini mimi nijikite kwa kusema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatutaka tusogeze huduma za afya karibu na wananchi. Miaka miwili ya utawala wako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeongeza vituo vya kutoa huduma za afya 1498. 2021 tulikuwa na vituo vya kutoa huduma za afya 10,153. Leo tuna vituo 11,651, ongezeko la vituo 1498 na vingi vimeanza kufanya kazi. Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, ni ununuzi. Umetuwezesha kununua na kusimika vifaa tiba vya kisasa ambapo Mpoto ameimba. Lakini Mheshimiwa Rais, historia lazima iandikwe. Tanzania hatukuwa na CT scan katika ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa. Leo mikoa yote tumepeleka CT scan mashine na zimeanza kufanya kazi, kasoro mkoa wa Songwe pamoja na Kwangwa Mara. Lakini Mheshimiwa Rais, mtu wa Katavi sasa hivi hana tena sababu ya kusafiri mpaka Dodoma, kusafiri mpaka Dar es Salaam au Mbeya kwa ajili ya kupata huduma ya CT scan. Umeyawezesha wewe, na mimi na kauli mbiu yangu, maneno machache vitendo zaidi. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, watu wa sekta ya afya tunavyomuona. Lakini kuna mavifaa makubwa ambayo sitaki kuyasema, lakini kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa vifaa tiba na madaktari bingwa bobezi, Mheshimiwa Rais, sambamba na kwamba matibabu ya ubingwa bobezi sasa yanafanyika ndani ya nchi, lakini nchi yetu sasa imekuwa kitovu cha matibabu kwa wagonjwa kutoka nchi jirani ikiwemo Komoro, Zambia, Msumbiji, DRC Congo, Malawi, Burundi na Kenya. Mwaka 2022 hadi 23 hospitali zetu zilipokea wagonjwa kutoka nje ya nchi 6472. Mheshimiwa Rais, Julai mpaka Septemba hii tumepokea wagonjwa 1596 wanaotoka katika nchi za nje kupata matibabu katika hospitali zetu. Profesa Janabi na timu yenu, hongereni sana. JKCI, Ocean Road, Moi pamoja na Muhimbili. Mheshimiwa Rais, maono yako uliyotuelekeza, unataka kuifanya Tanzania kuwa kinara wa tiba utalii katika ukanda wa Afrika Mashariki na pamoja na kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Rais, kwa uwekezaji huu uliotuwezesha, haya mambo yametokea na tutafanya vizuri zaidi. Eneo la tatu, Mheshimiwa Rais, kabla sijaenda eneo la tatu, Mheshimiwa Rais, wagonjwa hawa niliowataja walikuwa wanakuja wenyewe binafsi. Jitihada zako, diplomasia yako, umeishawishi serikali ya Zambia kuleta rasmi wagonjwa wa saratani kutibiwa katika hospitali yetu ya Ocean Road ya saratani. Kwa hiyo kuanzia Novemba, Mheshimiwa Rais, tunapokea wagonjwa wa saratani kutoka Zambia. Ni washawishi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kujenga hostel kwa ajili ya wagonjwa wanaotoka nje ya nchi. Eneo la tatu ambalo Mheshimiwa Rais tunakupongeza na tunakusherehekea ni suala la fedha za dawa. Nimekuwa waziri wa afya, huu ni mwaka wangu wa 7. Sijawahi kuona fedha ya dawa inatoka bila kukosa kila mwezi, bilioni 20 kila mwezi zinatoka kwa fedha za dawa. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya utu wako, kwa sababu ya upendo wako na kwa sababu ya huruma yako, kuanzia Julai mpaka leo Septemba tumepokea fedha ya dawa bilioni 66. Miezi miwili tu Mheshimiwa Rais. Na mimi Mheshimiwa Rais nikienda mkoani nawaambia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, Watanzania hawamdai Mheshimiwa Rais Samia kuhusu dawa, alishatimiza wajibu wake. Sisi wasaidizi wake, kama hakuna dawa ndio tunapaswa kuwajibika. Mheshimiwa Rais, wa Tanzania hawakudai. Hawakudai kabisa. Fedha unatoa, tunapeleka MSD, ni jukumu letu kusimamia upatikanaji wa dawa muhimu. Lakini Mheshimiwa Rais, tumeweza pia kupata kibali cha kuajiri watumishi wa afya kwa TAMISEMI na Wizara ya Afya takriban 28,000. Tumesomesha madaktari bingwa, unatupa bilioni 9 kusomesha madaktari bingwa. Mheshimiwa Rais, mambo ni mengi, lakini nisipoyasema nitakuwa sija kutendea haki. Nizungumzie kuhusu utafiti huu ambao leo unauzindua kuhusu utafiti wa afya ya uzazi, mtoto na viashiria vya malaria. Mheshimiwa Rais, tumeelezwa umuhimu wa takwimu, sina haja ya kurudia. Lakini niseme sisi kama Tanzania tumeridhia kutekeleza malengo endelevu ya dunia, Sustainable Development Goal, inapofika 2030 tuwe tumepunguza vifo vya watoto wachanga kufikia chini ya vifo 12 kwa kila vizazi hai 1000, vifo vya watoto wa umri wa chini ya miaka 5 kufikia vifo 25 katika kila vizazi 1000, na vifo vitokanavyo na uzazi tunapaswa kuvipunguza hadi vifo 70 kufikia katika kila vizazi hai 100,000. Mheshimiwa Rais, tunatekeleza mikakati mbalimbali, lakini kipekee nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa kuonyesha utashi mkubwa wa kisiasa katika suala la afya ya uzazi, mama na mtoto. Nakumbuka mimi na Dr. Albina Chuwa mwaka 2016 tulipotoa takwimu za viashiria vya afya ya uzazi, mama na mtoto, ilipoonekana vifo vya wajawazito ni 556. Maana yake kila mwezi tunapoteza kina mama wajawazito 916. Kila siku tulikuwa tunapoteza wanawake wajawazito 30. Ni sawasawa Mheshimiwa Rais, leo Costa inayokwenda Dar es Salaam Morogoro ipate ajali, wote tutatweet rest in peace. Lakini hiyo ndio hali ambayo Mheshimiwa Rais uliikuta mwaka 2018, 15, 16, 17. Ukaniita ofisini kwako, ukaniambia, Ummy, mimi ndio nimepata heshima ya kuwa makamo wa kwanza wa rais, makamo wa rais mwanamke wa kwanza. Nafanya kitu gani? Nitafunga mikono kuacha tu wanawake wenzangu wanakufa? Mheshimiwa Rais ukasema hapana, nataka tufanye kitu. Tukakaa Mheshimiwa Rais zaidi ya wiki 5-6 tunapanga, ukaja na kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Mheshimiwa Rais, kampeni yako ya Jiongeze Tuwavushe Salama tutapata matokeo hapa.
Lakini ulithubutu ukawasainisha mikataba wakuu wa mikoa katika cheo hicho hicho cha makamo wa rais, ukasema I'm going to do this kwa sababu ya wanawake wa Tanzania, kwa sababu ya watoto wetu wa Tanzania. Wakuu wa mikoa wakaenda kusaini mikataba na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, kampeni ile imetuletea matokeo mazuri. Tumesema wakati unazindua kampeni ile, vituo vya kutoa huduma za upasuaji wa dharura vilikuwa 178. Leo Mheshimiwa Rais ni vituo 503. Kwa nini tusimsherehekee na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan? Kutoka 178 hadi 503. Na tumeambiwa na madaktari kwa nini wanawake wajawazito wanafariki: uchungu pingamizi, kifafa cha mimba pamoja na kutoa damu wakati wa kujifungua. Mheshimiwa Rais, tumeongeza wodi maalumu za watoto wachanga, neonatal wards, kutoka hospitali 14, leo tunazungumzia hospitali 189. Kwa nini tusimsherekee na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan? Maneno machache, vitendo vingi. Uliahidi na umetekeleza. Mheshimiwa Rais, leo ukienda mikoani, hata Maswa kwa mwenyekiti wangu wa kamati ya kudumu ya Bunge, hata mtoto aliyezaliwa na nusu kilo, gramu 500 mpaka gramu 600 anaishi na anakuwa mtoto mwenye afya njema kwa sababu ya kazi yako kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Tanzania leo mtoto wa nusu kilo anaishi. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ulijitoa kwa sababu ya kuleta furaha na faraja katika familia. Lakini nimalize Mheshimiwa Rais kwa kusema upande wa upatikanaji wa dawa za uzazi salama na watoto, dawa ya oxytocin kwa ajili ya kuzuia na kutibu kupoteza damu wakati wa kujifungua, sindano ya magnesium sulfate kwa ajili ya kutibu kifafa cha mimba, vidonge vya amoxicillin mieyuko kwa ajili ya kutibu nimonia ya watoto, ORS zinki ya kutibu kuharisha kwa watoto. Mheshimiwa Rais, dawa hizi zinapatikana katika ngazi zote za kutoa huduma za afya. Nimalize na suala la Emama ambalo uliendeleza kampeni yako. Leo tumekuonyesha takwimu tayari mikoa yote 26 ya Tanzania bara ikiwemo Unguja na Pemba nao wanatekeleza mradi huu. Mheshimiwa Rais, magari ambayo umetupatia leo pamoja na vifaa tiba, mimi na Mheshimiwa Mchengerwa tutayatunza na tutahakikisha yanakamilika na kufanya kazi. Lakini kama Wizara ya Afya tumeamua, Mheshimiwa Rais, kuanzisha mfumo wa taifa wa uratibu na matumizi ya ambulance kama vile Uber, kwa sababu haina maana ambulance iko hapa Upanga alafu mtu wa Mbezi Kimara anaita ambulance. Kwa hiyo tutaziingiza katika mfumo wa dispatch ambulance zote, mgonjwa akihitaji, daktari akihitaji atazipata. Mheshimiwa Rais, tunatambua yako maeneo ambayo hayafikiki kwa magari, kwa mfano ndugu zangu wa Mafia, watu wa Loliondo, visiwa vya Ukerewe. Mheshimiwa Rais, tumeanza mazungumzo na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na tumeongea na Waziri wa Fedha. Tuna uwezekano wa kupata helikopta air ambulance zitakazosaidia kusafirisha wagonjwa kwenye maeneo ya mbali na yasiyofikika kwa mbali. Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunataka tuende haraka, tunashukuru umepitisha maombi yetu ya kuanzisha mpango mmoja wa watoa huduma za afya ngazi ya jamii, Coordinated and Integrated Community Health Workers Program. Tunakwenda kuajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao watakuwa ni vijana waliomaliza kidato cha 4 kutoka katika vijiji vyao na mitaa yao. Kila kijiji tutakuwa na wawili, mwanamke na mwanaume. Kila mtaa kwa mamlaka za mijini tutakuwa nao wawili, mwanamke na mwanamume. Hawa Mheshimiwa Rais wanakwenda kufanya mambo makubwa manne. Kwanza ni afya ya uzazi, mama na mtoto. Pili, suala la lishe. Tatu, usafi wa mazingira. Nne, magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari, shinikizo la juu la damu pamoja na mambo mengine. Mheshimiwa Rais, nimeongea sana kwa sababu tusipokusema leo hatutakutendea haki. Na kwa sababu tunataka kuonyesha sio tunasifu tu. Naomba sana dada Zura, dakika 6 tu niekee ile klipu Muone safari ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Haikuwa ni maneno. Alipanga, alidhamiria na ametekeleza. Mheshimiwa Zura, dakika moja tu.
Taswira na kufikiri. Taarifa ya kwanza mara baada ya kugundua ni mjamzito. Hudhurio la kwanza kliniki. Mtoto akiendelea kukua akiwa ndani ya tumbo, sehemu salama zaidi karibu na mama. Taratibu, hatua kwa hatua, pumzi ya mama ni ya mtoto, chakula cha mama kwa manufaa ya mtoto, afya ya mama, mtoto inamhusu. Na kama isivyomithilika maumivu ya mama anapofikia hatua ya kujifungua, vivyo hivyo haielezeki kina cha uchungu wake pale inapotokea amempoteza mtoto, kabla, wakati na hata baada ya kujifungua. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi. Maneno basi, sasa vitendo. Hii ni kauli mbiu iliyozungumzwa sana baada ya uzinduzi wa kampeni ya kwanza kubwa kupata kutokea, kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama, iliyozinduliwa mwezi Oktoba 2018 na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais wakati huo.
Ajenda ya afya ya mama na mtoto ni moja ya ajenda zangu au ajenda zangu kuu. Mimi binafsi nitasimamia hilo. Kwa ili kupunguza vifo hivi vya mama na watoto, ifike wakati serikali na wadau wote katika sekta ya afya ya jamii kwa ujumla tuwajibike kwa pamoja kutekeleza kwa vitendo swala zima la kumpa mwanamke faraja wakati wa kujifungua na sio kumwongezea machungu na kuona kwamba kuzaa ni adhabu.
Taarifa ya utafiti wa afya ya uzazi, mama na mtoto ya mwaka 2015-16 inaonyesha kwamba vifo vitokanavyo na uzazi nchini Tanzania vilikuwa ni 556 kwa kila vizazi hai 100,000, huku taarifa za vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 ikionyesha kuwa ni vifo 25 katika kila vizazi hai 1000.
Haya mambo tunayajua, lakini kwa nini bado kina mama wajawazito Tanzania wanaendelea kufariki? Ndio maana tumekuja na kampeni hii ya Jiongeze. Tunataka mama mjamzito mwenyewe ajiongeze. Mara tu atakapojigundua ni mjamzito aende kliniki kwa ajili ya kupata ushauri. Lakini pia mama mjamzito ameshaenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya. Je, anapata huduma bora za afya? Mtoa huduma na yeye ajiongeze kutimiza wajibu wake kuhakikisha mama mjamzito anapata huduma zote anazostahiki.
Shemeji.
Ehe.
Nimepoteza mtoto wangu.
Mmeona? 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 Mmeona?
Akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaendelea kusisitiza ajenda yake.